Wawakilishi wa Kenya Kwanza katika mazungumzo ya maridhiano wamewahimiza wenzao wa Azimio kusita kutoa shinikizo na matakwa zaidi na kurejelea mazungumzo hayo. Mwenyekiti mwenza wa mashauriano hayo George Muragara amemkosoa mwenyekiti mwenza Otiende Amollo kwa kushindwa kuzingatia taratibu zilizoko kabla ya kuchukua hatua ya kusitisha mashauriano hayo kwa muda wa siku 7. Muungano wa Kenya Kwanza umejitolea kushughulikia matakwa mapya ya Azimio kufikia hapo kesho.
Kikosi cha Kenya Kwanza katika kamati ya mazungumzo ya maridhiano kimechukua hatua ya kunusuru mazungumzo ambayo yangedidimizwa kwa muda wa siku 5 iwapo mashauriano hayangefanyika.
By the Azimio side invoking clause 27, clause 37 of the framework agreement is actually premature.
Mrengo wa Azimio One Kenya kupitia mwenyekiti wake Otiende Amollo ulikuwa umechukua hatua ya kusitisha mazungumzo wakishinikiza kukomeshwa kwa uvamizi wa vyama tanzu vya muungano wa Azimio, haswa kile cha Jubilee.
Kenya Kwanza must make no mistake that Azimio will do everything possible to protect its affiliate parties from these heinous attacks.
Those are allegations. And in the response, we will give a detailed answer as to exactly what possibly said Kenya Kwanza has done, and we'll be saying whether we have done it or we've not done it, and whether we have the capacity to do it, and under what parameters we will do it.
Upinzani umedumisha kuwa upande wa serikali ni sharti uashirie kuwa uko tayari kushauriana katika mazungumzo ya kina. Hata hivyo, upande wa Kenya Kwanza umesema wenzao wa Azimio hawajaonyesha nia njema kwenye mazungumzo hayo, lakini umesisitiza kuwa hakuna migogoro isiyokuwa na suluhu.
We do not believe there are irreconcilable differences, and that in fact we should now go to clause 34D so that the matter can actually be discussed.
Huku makataa ya siku 30 ikikaribia kukamilika, mwenyekiti wa kikosi cha Kenya Kwanza ameashiria kurefushwa kwa muda wa makataa ya mazungumzo hayo iwapo pande zote hazitaafikiana.
I'm also inviting my co-chair for this meeting on Monday afternoon so that we are able to thrash out any issues that are in contention. We will also be seeking guidance from the respective leaders.
Gichuki Wachira, Darubini.